Mbevu bwana.
Naam, naam, naam.
Inshallah Mungu akitujalia siku nyingine.
Yeah.
Inshallah.
Bwana basi shehe wangu, karibu sana nyumbani kama ulivyopaona.
Amina.
Yeah. Wewe ni mkarimu sana bwana shehe wangu.
Amina, amina.
Karibu sana na nyumba za watu bwana.
Amina, amina.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie chochote. Naomba ukaribie sana nyumbani. Unaona semaje mke wangu?
Ni kweli kabisa mke wangu.
Au sio? Yeah. Kwa na mtu mimi ngoja basi kidogo nimtoe shehe hapa. Au vipi?
Samahani shehe.
Ah bwana.
Samahani sana.
Naam.
Wewe ungebaki tu na mkeo kwa sababu mimi nina harakati zangu huko kidogo kwa hiyo nitakuchelewesha.
Ah bwana shehe. Au sio? Basi inshallah Mungu akufanyie wepesi bwana, ufike salama.
Amina, amina.
Utukumbuke bwana.
Amina, wala hata msijali.
Maalim, tunakutegemea kaka bwana. Au sio bwana? Basi haina shida.
Inshallah.
Haina shida. Sawa.
Ila niwakumbushe tu kwamba Ramadhani inapoingia na ibada.
Kwanza kama darasa ulonipa leo, mimi na mke wangu nimefurahi sana.
Naam. Naam.
Nimefurahi sana. Karibu tena na tena hapa nyumbani bwana.
Amina, amina.
Au unasemaje mke wangu?
Amina.
Kabisa mume wangu.
Yeah, karibu sana bwana.
Amina.
Basi sawa.
Inshallah bwana, wewe bakia tu usijali wala nini.
Inshallah, inshallah. Haina shida shehe.
Aya, amina.
Haya.
Karibu tena shemeji.
Aya, sijali.
Shehe karimu sana mke wangu eh? Aje mara kwa mara nyumbani.
Ya Rabbana, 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 ya Rabbana. Yeah. Za hapa.
Namshukuru Mungu niko salama, sijui huko ulipotoka.
Na mimi namshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka nishapata madude ya Ramadhani. Mungu ni mwema.
Hey, mume wangu, kwani mwaka huu ni kama mwaka uliopita?
Kushanza mambo yo. Mwanamke wewe huna shukurani. Mwanamke wewe hupendeki. Hivi mmefanya vipi mpaka uone kama mimi nakupenda? Baada ushukuru kwanza tushapata haya. Wewe wanza kunisimanga.
Naomba unisamehe. Sikuwa namaanisha hivyo, nilikuwa namaanisha kuhusu chakula.
Na kama ni chakula nitakileta mie. Miaka yote nakileta mie hapa. Kwa hiyo kwanza pokea hayo na hivyo vyakula vitakuja baadaye. Hebu niacha mpumue. Kila nikija kuna malama haya. Kila nikija ha! Mwanamke wewe au wataka roho yangu? Sasa mimi nakwambia mambo mengine yaache. Niacha mpange nitakavyo. Kuna shukurani wewe. Sawa, kunka kama kwapa. Kile unavyofanya sivyo. Temu nyingine niacha mpumzike. Wasiwasi tu.
Shankisupplier.com.
I know me number. Siromboso, I'm your family. Mimi nasema usinipende msela, nikisha kutumia sitokufikiria. Ukitaka kupenda usangalie sura, chelewa chelewa uijue tabia. Naongea nawe dada dada wa mjini, we mpaka mkoani ndani ndani vijijini. Mapenzi ya kisera stori na bia, ila kuhusu ndoa utasubiria. Ni siri kambali, we manani hatari, ni siri kambali we manani hatari, ni siri kambali, ni siri kambali we. Tukikutana majanga ona, mfukoni misina hela, tunapokwenda kuna masera, ni mwendo wa mitungi mezani bia, pembeni wanangu wanabambia, kwa mbali wazazi wanalia, kuzasio kazi.
Jamani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe.
Kwema.
Kwema kwema shehe. Karibu. Tukusaidie nini shehe wangu?
Ndugu zangu, samahanini mara moja.
Mimi nilikuwa nawakumbusha tu kwa sababu dini yetu sisi ni dini ya kukumbushana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakika ukumbusho umewekwa kwa sababu ya watu wenye akili mwishoni na wenye kuamini. Mimi natumaini ndugu zangu nyinyi mna akili timamu, ila isitufanye kiburi tu tukaendelea na mambo haya. Isipokuwa tu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuweka wazi tukumbuke na wakati. Kila kitu kina muda, kuna mchana, kuna usiku, kuna tarehe, mwaka, miaka, mpaka karne. Lakini tukumbuke katika yote, huu wakati uliofika sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani. Hakika Mwenyezi Mungu mwezi huu ameweka ni kwa ajili ya sisi tupate kufunga na tupate kusamehewa siku ya mwisho. Labda niwakumbushe kitu kimoja tu ndugu zangu kwamba mwezi huu kila unachokifanya unalipwa mara mbili ya kile ambacho wewe unakifanya kwa baraka ambazo zilizoweka ndani ya mwezi huu. Kwa sababu ukifanya mema unakuwa unalipwa mara mbili ya mema, na vile vile mkifanya uovu.
She, ina maana ulipotoka hujaona maskani zingine za kwenda kuelekeza mambo yako hayo?
Kuna sehemu nyingi za kwenda, umeona hapa tu.
Hebu sikilizeni kwanza.
Sasa hivi nimezingua.
Washe, kuna kauli mwanangu umeongea hapo, umesema kwamba ukifanya mara mbili zitakuwa mara mbili, yani zitaongezeka mara mbili. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hapa mimi nikicheza hapa pesa zitaongezeka au vipi? Au umekuja kutuchora tu hapa?
Bwana shehe, shukrani sana. Tumekuelewa isi. Tumekuelewa shehe wangu.
Amina.
Mwenye sikio haambiwi sikia.
Amina.
Mbona mfagilia mjomba huyo mjomba wewe?
Sikia wewe.
Mjomba una kama
Natangaza neno la Mungu
Sasa shehe ndugu yako yule.
Kwa fagilia mashehe huyo.
Sasa mchezo wenyewe mshaharibu mchezo wenyewe sasa.
ndugu yetu.
Sasa achana hela.
Acha mambo yako.
Mjomba.
Tulia babu wewe.
Mume wangu, nakutafuta kote, kumbe umekaa. Mume wangu,
Mke wangu, kumbe uko hapa.
unawaza nini?
Mke wangu. Unajua alichokifanya shehe, yani kichwani kwangu kinashindwa kabisa kutoka. Ni jambo gumu kutoka, si aliwezekani. Hivi mke wangu ndio kwanza Ramadhani ya tatu hii. Eh? Anawezaje kutufanyia mambo kama haya? Eh? Hebu fikiria. Tunaishije? Sasa nilichofikiria mimi ni kwenda kumuumbua mbele za watu. Na hivi ninavyoongea ni mbali, nainuka hapa naenda huko huko. Najua